Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Paula Kajala na mpenzi wake Marioo. Moja ya posti ambayo ameposti Paula kupitia ukurasa wake huu wa Instagram imezua taharuki na wadau wamekuja na kumshambulia vikali baada tu ya kuweza kuposti picha hii hapo ambayo unaitazama hapo na kuandika kwamba akamtagi Marioo akasema anatembea na roho ya Paula, akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za makopakopa. Ni kwamba Marioo anatembea na roho ya Paula. Lakini sasa walimwengu walichokuja kuandika kwenye komenti, maoni yamekuwa ni mengi, yamenifanya na mimi niyapitie niyasome wadau mbalimbali wanasema nini baada tu ya Paula Kajala kuandika moja ya caption hiyo baada tu ya kuposti picha hiyo. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba hiyo ni kausha damu, kimbia Marioo. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba umesikia sasa hivi kile kipindi, nasikia sasa hivi kile kipindi chenu kinaitwa Behind the Konde, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu wako site Omari, kuwa makini sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anatembea na roho yake, amekuwa Mungu, anajitekenya, anacheka mwenyewe, huku moyoni ana maumivu kama amechomwa kisu. Unajitekenya mwenyewe Paula, unacheka mwenyewe, huku moyoni una maumivu makubwa kama umechomwa kisu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukiona mtu anakuita roho yako mara moyo moyo, kimbia haraka, utanyonywa hadi ya mwisho tusimalizia. Akaweka emoji za kucheka tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba mimi Paula na mama yake siwezi kuwaamini watu hawa, yani hata nikiwakuta wamekufa siwezi kuamini, najua wanadanganya. Akaweka emoji za kucheka. Yani Paula na mama yake mzazi ambaye ni Kajala Masanja, mwamba huyu hata amewakuta wamekufa, hawezi kuamini, anaamini bado wanadanganya. Lakini huyu hapa akasema kwamba kaka Konde, naomba uachie clip basi, mbona unachelewa? Dada Pau anajisahau huku jamani. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba nasubiri avute bangi za matakoni kwanza, aachane na roho. Lakini huyu akaja akasema kwamba leo mimi nitakuwa nasoma komenti, maana pombe za jana zilinizidia sana. Lakini huyu hapa akasema kwamba watu wako site Omari, kuwa makini sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jitahidi basi isiwe range tena hivi, ntakiwa mtoke na ka private jet ka kwenu ka wewe na bi mkubwa wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akizidisha sana kuandika caption nzito kama hizo, anaweza kaondoka na kandege anaweza kaondoka na kandege kao ka private, yani yeye na bi mkubwa wake, sio tena range. Unaambiwa akizidisha tu kuendelea kuandika caption kama hizo, unaambiwa anaweza kutoka na ka private jet, yani kandege kao wenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba alianza Konde mjeshi akaitwa Mkongo, alianza Konde jeshi akaitwa Mkongo, akafuata Vanny Boy akaitwa Red Blue. Sasa hivi mtu mbadi Marioo, wekeni kumbukumbu, mtaniambia siku nyingine. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukitembea na Kajala unapewa Paula kama kifungashio usikute badi anakula Kajala. Ukitembea na Kajala, ukitembea na Paula unapewa mama yake mzazi kama kifungashio. Lakini huyu hapa matapeli tu hao. Ilitakiwa kusema Marioo, tunatembea na upepo wako kwa sasa, hatuna pa kwenda. Sio kwamba Marioo anatembea na moyo wenu na roho yako, mnatembea na upepo wa Marioo. Lakini huyu akasema kwamba wizi tu hana lolote hao, alafu itokee sehemu jamani.
Lakini huyu hapa akasema kwamba ananikumbusha enzi fulani hivi alivyokuwa anamwagia sifa Rayvanny. Marioo na kushauri kuwa makini na hao matapeli. Hao ni matapeli wa dunia. Marioo, kuwa makini sana na hawa. Unaambiwa hawa ni matapeli wa dunia. Unaambiwa hapo gusa unate. Ale gusa unate. Lakini huyu akaja akasema kwamba huo ni uongo bwana. Ngoja tuone wakiachana, hiyo roho itatoka au itabaki jamani. Lakini huyu akasema kwamba roho gani bana, acha uongo. Lakini huyu akasema kwamba kwani ni Mungu? Kwani ni Mungu? Akaweka emoji za kucheka. Mwenye mamlaka ni Mungu tu, atabaki. Ataandika caption zote lakini siri zimefichuliwa. Yaani wewe utaandika caption zote zile lakini siri ishakwisha kufichuliwa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.